Nimeandaa tamasha ya mechi ya kirafiki, nimewalika ndugu zangu wa Zanzibar, lakini tamasha hilo au mechi hiyo ya kirafiki ni kwa lengo la kuhamasisha watu wenye ulemavu na Watanzania wote kujitokeza kwa wingi katika zoezi la kuhesabiwa sensa watu na makazi. Lakini katika mechi hiyo ilikuwa na maudhui mawili. Ya kwanza, kuhamasisha zoezi la kuhesabiwa sensa watu wenye ulemavu, kwa sababu mimi naishi nao na timu ya under 20 na timu ya wakubwa na timu ya chini ya miaka 12. Kwa hiyo naishi nao, nilijua kwamba hawana uelewa wingi sana wa zoezi la kuhesabiwa. Hilo ilikuwa la kwanza, kuwatoa majumbani wajitokeze kwenda kuhesabiwa. Lakini la pili, kuna imani potofu ambazo zilimpata mchezaji wangu kwamba baba yake alimkataza kucheza mpira wa miguu, alimwambia kwamba hakuna timu itakayoweza kukusajili mchezaji mwenye mguu mmoja. Kwa hiyo sisi kuandaa tamasha hili na tumeenda mbele ya jamii, tumecheza kushiriki katika mchezo wa Ndondo Cup, tumecheza utangulizi na kulikuwa na baadhi ya TV, tumewaonesha watu kwamba hapana, ipo timu inayosajili mchezaji mwenye mguu mmoja na timu hiyo ni Sauti Parasports Club. Pia Zanzibari wana mpango wa kuanzisha timu nne, yani vilabu vinne ambavyo vitashiriki ligi ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Zanzibar. Kwa hiyo tulikuwa na malengo mawili. Lengo la kwanza kuhamasisha Watanzania wote, lakini especially watu wenye ulemavu wajitokeze kwa zoezi la kuhesabiwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuwaonesha jamii kwamba mtu mwenye mguu mmoja ana uwezo wa kucheza mpira. La tatu, tunawashukuru Azam Marine baada ya kuwapa mwaliko timu ya Zanzibar Combine. Zanzibar Combine walituambia kwamba tuwagharamie usafiri wa kwenda na kurudi. Kama mwenyekiti niliandika barua nilipeleka kwa Azam Marine, wametusaidia usafiri wa kwenda na kurudi Zanzibar bure. Kwa walikuja tarehe 20, tarehe 21 wakacheza, tarehe 22 leo wanaondoka ili kesho wakawahi zoezi la kuhesabiwa sensa. Na hapa nadhani meneja usafirishaji Bwana Saidi Masamaki ndo aliyokuwa kipaumbele, aliowezesha timu hii mpaka kuja na kurudi. Kwa hiyo tunawashukuru sana Azam Marine kwa kutuwezesha timu ya Zanzibar Combine kufika na kuonesha mchezo mzuri ambaye hata jana katika Ndondo Cup baada ya kucheza na watu kuona waliupenda ule mchezo, walituambia leo katika nusu fainali ya pili tuendelee kwenda kucheza, lakini kwa sababu ndugu zetu wa Zanzibar wanawahi kwenda kuhesabiwa kesho tarehe 23, kwa hiyo walikuja kuhamasisha na wanawahi kwenda kuhesabiwa. Kwa hiyo tunawaambia Watanzania zile imani za kuonekana wanawake, makundi mawili yaonekana yawezi, wanawake na watu wenye ulemavu, habari hizo ni si za kweli. Watu wao wanaweza wakiwezeshwa. Moja, Tembo Warriors imewezeshwa na Mheshimiwa Rais, alitoa milioni kadhaa wakati wa milioni 100 na wakati wa mashindano ya Kanafu kwa ajili ya maandalizi mazuri walioyapata kutokana na hela hizo walizowezeshwa. Imekuwa timu ya kwanza kwa Tanzania toka tumepata uhuru kuqualify kwenda World Cup. Lakini mama aliongeza nguvu zake tena Mheshimiwa Rais katika timu ya Serengeti Girls, nayo pia kwa ajili ya maandalizi mazuri walioyapata, timu hiyo naye pia imequalify. Kwa hiyo yale makundi yanaonekana dhaifu, yale makundi yalikuwa yanaonekana dhaifu ndio makundi yalio approve long watu kwamba ndio yalikuwa makundi ya kwanza kuqualify kwenda kombe la dunia. Kwa hiyo mimi niwataki Watanzania wote kwamba mchezo unakuwa kwa nguvu, tunaomba sapoti kutoka kwao. Timu zetu hazina wadhamini, lakini nao pia waongeze nguvu, waweke wadhamini. Tunaomba sana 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 taasisi, watu binafsi, mashirika, watu kama wakina Azam Marine wajitokeze. Tupo tayari sisi mkituletea msaada kuvaa jezi zenu, kuwatangaza kwa balozi wenu, kila mtu awaone kwa ule mchango mliotoa, na sisi tunakuwa kama tumelipa fadhila kwenu. Bila ya nyenzo hatuwezi tukafanya kitu. Tunaomba misaada ya vifaa, ni changamoto, jezi, crutches. Kama sasa hivi tunashindwa kufanya mazoezi kwa sababu kuna wachezaji wangu mimi leo tunacheza mechi, lakini tumeomba crutches kutoka kwa watu wa Zanzibar. Ina maana mimi kuna watu wanakuja mazoezini wanashindwa kushiriki mashindano kwa sababu tu hawana nyenzo za kufanyia mazoezi. Sasa hii inawakatisha tamaa, anakuja mazoezini lakini hana crutches, hana jezi. Kwa hiyo akija siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu achezi, kila siku anakuja anakaa, anaacha shughuli zake, anakata tamaa. Tunaomba mtuwezeshe vifaa, tunaweza.
Na tamasha labda lilikuwa linaitwaje?
Tamasha letu tulilipa jina la kwamba nitoe nje kwa thamani ya sensa. Nitoe nje kwa thamani ya sensa. Yaani sensa ina thamani kubwa kuliko hata watu wanavyofikiria. Na sisi ndio maana tuliamua kuwahamasisha watu, kwa sababu faida yoyote ikienda kupatikana kwa ajili ya kuhesabiwa, basi hiyo faida hiyo inaenda kugusa maslahi ya watu wenye ulemavu. Na watu wenye ulemavu kama hawajapatiwa elimu, hasara yoyote ikienda kujitokeza kwa sababu hawana elimu ya kwenda kuhesabiwa, basi hasara hiyo itaenda kugusa moja kwa moja kwa watu wenye ulemavu. Kwa kukataa hilo, tukaona bora wapatiwe elimu ili wajue umuhimu wa kuhesabiwa na faida za kuhesabiwa.
Kwa jina naitwa Hassan Haji Silima, ni rais wa shirikisho la mpira miguu kwa watu wenye ulemavu wa viungo amputee. Lengo ya safari yetu kuja Dar es Salaam ni kwa ajili ya uhamasishaji wa sensa na makazi, na tulikuwa tuna ujumbe wetu kwamba usimfiche mtoto mwenye ulemavu kukosa kuhesabiwa. Huo ndio ujumbe wetu. Na kwanza niseme tu tunawashukuru ambao waandaaji ya hawa Para Sport Club wametualika na sisi tumeitikia huo wito. Tunashukuru tumepokewa vizuri na lengo letu limetimia, kwa sababu jana tulikuwa na mkutano wa kata ya Maguruwe ambapo tumealikwa, ambao ulikuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa diwani wa kata ile, na walifurahi jinsi kwamba tulivyoelezea juu ya uhamasishaji wetu wa sensa na makazi kupitia shirikisho letu la mpira miguu kwa watu wenye ulemavu. Hiyo ni faraja kubwa. Niwaombe tu kwamba Watanzania wote tujitokeze, na Mheshimiwa Rais kwa siku ya kesho inakuwa ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo sote tuhesabiwe kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania.
Macho Media, thamani kwa wote.